So mambo vipi, karibu tena. Leo tunazungumzia kuhusiana na deployment. Leo tunazungumzia kuhusiana na masuala ya hosting. Tumekuwa tukizungumzia kuhusiana na kutengeneza projects tofauti tofauti. Sasa maswali mengi ambayo napata DM ni kwamba watu wanauliza, je, RodLine Hosting ina support Laravel? Nina uwezo wa kusupport wa kuhost project yangu ya Laravel? Sasa nikaona kwamba ngoja niwaonyeshe jinsi ya kuhost namna kama hiyo ili iwe rahisi. Ukija kuchagua hosting ya RodLine uweze kuwa na hii video itakusaidia kukuonyesha kwamba namna gani utaweza kudeploy project yako kwa kutumia Laravel. So cha kwanza ndio RodLine Hosting ina support Laravel. Cha pili, ina support Laravel na plani zetu ni hizi hapa, kuanzia shilingi 99,000, shilingi 149,000 na shilingi 189,000. Nadhani ambazo ziko vizuri plani ni kuanzia 149,000 na 189,000 kwa ajili ya Laravel. So kama unatumia Laravel, I think unaweza ukachukua ukagrab one of the plan kutokea kwenye hizi 149,000, 189,000, ambapo tunakupa terminal, tunakupa access ya kila kitu ambapo inakusaidia kuhost. Sasa nimeona kwamba let me show you how to get started. Ukifika hapa kwenye RodLine Hosting, unachokifanya unanunua tu, unachagua hii plan, then unakuja unachagua domain. Okay, so utachagua domain yako hapa. Ukishachagua domain unaendelea. Kama una domain yako tayari utaklik I will use my existing domain. Okay, then utaweka domain yako hapa, then utaendelea, utaweka account, utajisajili mpaka mwisho, which is very simple. Nadhani watu wengi naona hapati shida kwenye upande wa kujisajili. Then baada ya hapo, ina maana ukishajisajili, umefanya malipo, kila kitu, utapata dashboard yako kama hii, ambayo hii dashboard yako ndo cPanel sasa ambao iko powered na RodLine Hosting, unaona. So utakuwa na cPanel ya namna kama hii. Sasa hii cPanel inabidi iwe na vitu vifuatavyo ili uweze kuhakikisha kwamba una host project yako kwa kutumia Laravel. Laravel, cha kwanza inabidi uwe na Git version control. So unaona RodLine Hosting iko na Git version control tayari. So unaweza ukacheki Git version control tunayo. So utatumia hii kwenye upande wa kudeploy project yako. So Git version control ipo. Cha pili inabidi uwe na SSL certificate. So unaona RodLine Hosting pia tunayo SSL na status. Kwa inabidi ukiklik hapa kwenye SSL uhakikishe kwamba domain zako zote ziko secured. So unaona ziko hivi. Kama hazijawa secured, una click kwenye run auto SSL, bas hiyo automatic itaweza kurun SSL na kuhakikisha kwamba domain yako iko secure. Then tukirudi kitu kingine inabidi uhakikishe hosting yako ina databases. So ukiangalia hapo kwenye databases tunakupa option ya database za MySQL pamoja na Postgres. Wanaotumia MySQL waga ni hii hapa. Hii ndio default MySQL. Kwa hiyo kuna mwingine ananiambia nimeingia sioni MySQL. MySQL iko hapa hivi, manage my database. Ukiklik hapa ndio utaweza kutengeneza MySQL databases. So utatengeneza hapa, hizo zote zinakuwa ni MySQL database. Lakini kwa wanaotumia Postgres bado unaweza ukatumia Postgres hapa hivi, ambapo utakuja kwenye Postgres databases ukaklik hapa, unaweza ukaendelea vizuri kutengeneza Postgres environment. Yes. Kitu kingine ambacho inabidi uhakikishe kwamba kipo ambacho tunakupa ni SSH access. Umeona? SSH access hii itakusaidia kutengeneza key ambazo utaziweka kwenye GitHub, au kama unahitaji kutengeneza auto deployment kutoka kwenye terminal ya code IDE yako. So utatengeneza SSH access, SSH keys ambazo tutaona jinsi gani ya kuzitengeneza, okay? Yep. So hakikisha uko na SSH hizi hapa ambapo SSH inafanya kazi. So una click kwenye manage SSH, then unaweza kutengeneza SSH key which is inafanya kazi na I will show you how to generate. So tukirudi hapa, kitu kingine ambacho inabidi uwe nacho ambacho ni cha msingi sana ni terminal. Okay? So inabidi uwe na terminal kuweza kurun commands. Kwa mfano kama una host Laravel project inabidi uinstall Composer. Kwa hiyo utakuja utaandika hapa composer install, itaweza kuinstall kila kitu. Kwa hiyo inabidi uhakikishe uko na terminal. Sasa RodLine Hosting pia terminal tunayo. Kwa hiyo ukinunua hosting yetu tayari utakuta una access ya terminal hii hapa.
Yes. Sasa kitu kingine ambacho ni watu wengi wanapenda tu kama ni automation, kama kuna vitu kwenye project yako ya Laravel vinakuwa vina run vyenyewe simultaneously automatic, ni cron jobs. Kwa hiyo inabidi uhakikishe pia una cron jobs. Kwa hiyo cron jobs pia tunazo hapa, unaweza kaja hapa ukawa na set cron job events zako hapa kwamba at a certain times executed automatic na system yako. Kwa hiyo pia tuna access ya cron jobs. Sasa ukiwa na hivyo vitu vyote tayari wewe una uwezo wa kuhost project yako ya Laravel kwenye RodLine Hosting. So we're going to see step by step on how we can get started. Kwa mfano, when I open my VS Code, tutaangalia niko na project yoyote ya tutafute project yoyote ya Laravel. So nitakuja kwenye VS Code. I think I have some projects related to Laravel. Yeah, so kuna hii hapa ambayo nilikuwa naitengeneza inaitwa Simulizi app. So basically this was my website ambayo naitengeneza basically ni kwa ajili ya kuuza story na simulizi. Kwa hiyo nataka hii tu deploy online live kwenye domain ili uweze kuona ni namna gani ya kufanya hivyo. Kwa hiyo kitu cha kwanza tutakachokifanya ni kwamba yangu hii hapa haijakamilika, lakini iko kwenye reasonable stage ambao mtu anaweza kumuonyesha ikafanya kazi. Kwa hata nikirun hapa kwenye PHP artisan save inaweza ukaona namna gani ilivyo. Lakini nilikuwa nisha publish GitHub, something like that. So let's check scanning for folder, scanning for GitHub. So nadhani hii project nilikuwa nisha push GitHub, lakini pia inabidi uhakikishe una GitHub account, lakini pia GitHub account yako iko connected tayari. Kwa hiyo nikiangalia hapa hii project, I hope nitakuwa nilikuwa nisha push. So naweza nikajaribu kurun hapa git status tuone. Okay, so git status, yep. So naona inasema git file updated will be committed. I think hatuja push ilipo. Inabidi push. Naona kuna some modified working, no changes to add, use git add or git commit. Okay, so bado what we can tunaweza tuka publish hizo changes. Okay, yeah, so kwenda GitHub. So nitaandika hapa git commit a. So yeah, by the way, imeload. Nilikuwa nataka nitumie command lakini naweza nika commit hapa. So hapa nika stage all changes ambazo zilifanyika mara ya mwisho. So nikishazi stage, nitazi stage, alafu hapa tutaandika message labda commit message, tuandike labda new updates added. Okay, tuseme new updates added. This is our commit message for instance. Alafu to stage kila kitu. Okay, yeah, so nimesha stage kila kitu, then nita commit hapa, ita push GitHub. Okay, yep, so yes, so ita push GitHub. Ikisha push GitHub, itaniambia ni synchronize tu, ni synchronize. Kwa wale ambao wanajiuliza GitHub na Git nini, ambao hamjawahi hamjui kidogo how it works, inabidi uwe na Git, umeinstall Git, achana na GitHub, umeinstall Git ambao Git itakusaidia as a version control kwenye kompyuta yako hii hapa. So inabidi uwe umeinstall Git kwenye kompyuta yako ili uwe na uwezo wa kukusaidia kutrack all the changes. Okay, changes ambazo tunazifanya zote ndio itakuwa inatusaidia kutrack. Then utaconnect na GitHub account yako. Kwa mfano mimi unaona GitHub account yangu ambayo iko connected tayari. Kwa hiyo hii GitHub account ambayo inakuwa connected hapa ndio itakusaidia sasa wewe kuwa ina uwezo wa ku detect changes ambazo umezifanya kwenye project yako. Ukisha detect changes ambazo umezifanya kwenye project yako, itakuwa rahisi sasa kuzipush kwenye GitHub, yani tuseme kuzi-upload kwenda GitHub. So kwa mfano hapa hizi changes ambazo zilifanyika mara ya mwisho, nothing to commit, okay? So nothing to commit, synchronize changes. Hizi ni changes nilikuwa nisha push project, kwa hiyo kuna baadhi ya changes ambazo nilikuwa hazijaenda GitHub.
So ni synchronize changes, na maana hii inaenda kusynchronize kwenye GitHub. So this is not hii sio topic kubwa. Kwa hiyo ukihakikisha kodi zako ziko GitHub, so we shall come back here. Tutafanya vitu vifuatavyo. Cha kwanza tutaanzia kwenye RodLine Hosting. Okay? Na kisha kwamba project yangu iko GitHub tayari. So umeona project yangu ipo GitHub tayari. Kwa hiyo cha kwanza ambacho nitakifanya kwenye RodLine Hosting, utakuja hapa tutatengeneza database. Okay? Tutengeneze database kwanza. So hii project yangu itarun kwa kutumia MySQL database, which is okay. So nitakuja hapa nita create new database hapa. So nitaandika labda story database name. So utaandika database name, uta click create, yes. Then ukishamaliza ku click create, utarudi go back, then utatengeneza kwenye user database user. So unaweza ukaiita hivyo hivyo jina hilo hilo au ukabadilisha. So labda niseme hii tuite simulizi, okay? Simulizi, yeah, ili iwe rahisi. Then hapo utaweka database password. So nitaweka database password, then hapa nitaweka tena database password. Okay, then nita click create database. Okay, hii itakuwa hatua ya kwanza kudeploy Laravel. So nikisha create database tayari, nime create database, nime create user database. So zote tunazo. Then utakuja sehemu ya add user to the database. So nitachagua user yangu ni simulizi, afu database yangu ni story. Okay, so nita click hapa add user to the database. Okay, then user ni rodway.co/simulizi, afu database ni rodway.co/story. So nita click accept all privileges, then nita click make changes. Kwa hapa nimeruhusu kwamba nimeconnect database na user zinaweza zikafanya kazi pamoja. So hii nitabaki hapa kwa sababu hizi tutazihitaji tukisha deploy Laravel project yetu. So kitu cha pili, tufungue tabu nyingine. Tunaweza kufungua tabu nyingine hapa. Kitu cha pili ambacho utakifanya, utafungua SSH key, SSH access. Okay? So unaweza ukasearch hapa au ukascroll. So ninaweza nikasearch hapa, nita click manage SSH, then nita click generate new SSH key. Yes. So hapa unaweza ukafanya two options. Kuna two options ambazo unaweza ukatumia. Kama unahitaji kuwa una uwezo wa kudeploy kutumia SSH key yako kudeploy direct kutoka kwenye auto tuseme auto deployment ambayo ni ya kwenye cPanel, unaweza uka create new password, uka create password and re-enter password for SSH key. Kwa hiyo au unaweza uka bypass. So kwa sababu mimi huwa natumia mostly huwa natumia kwenye nataka nitoe tu just system ambayo itakuwa very easy for everybody. So mimi huwa natumia kwenye GitHub. Kwenye GitHub huwa tuna allow read only, yani SSH key inaipa privileges ya ku read only, sio read and write. Ukiipa read and write kwamba ina uwezo mtu akaedit vitu. So the best way, a very easy way, unaweza ka click inspect. Hatua ya kwanza unaweza ka click inspect, then uka disable hizi input za password. Kwa mfano unaweza ka click uka disable key password. So unaweza kaja hapa labda uka delete hizi elements za password, umeona, enter password, okay. Then na hii labda ya strength, okay. Yep. So kwa mfano ukitumia hii approach, kwa mfano nimeingia hapa, nimeinspect, nimedelete hizo, ina maana input ambazo zitafanya kazi ni hizi tu ambazo zitatupa option ya kutengeneza SSH key without password. So ina maana tunatengeneza hivyo kwa sababu mimi nitakuwa na target yangu ya deployment ni kwamba na push kwenye GitHub, then na pull kutoka kwenye GitHub, na kwenye GitHub ninakuwa nime grant access ya read only. Lakini kama wewe una expect ku connect na let's refresh this, let me show you. Yes, kwa mfano tukirudi hapa kwenye SSH key, okay, SSH key, SSH access, tukirudi hapa kuna watu wengine wanatumia PuTTY, okay? So PuTTY ni access fulani hivi ambayo ni ipo kwenye PC ambao unaweza ukawa una run command kwenye terminal kwa ajili ya deployment like tunavyofanya kwenye VPS. Kwa kama unahitaji kufanya hivyo pia unaweza ukatengeneza manage SSH key, umeona, kama unahitaji kutumia PuTTY. So kuna watu wanaweza kujiuliza kama PuTTY ni nini. So nika software fulani hivi ambako ni kama haka hapa, ambao unatumia VPS, nadhani unafahamu hii hapa. So hiyo unakuwa unafanya deployment kupitia kwenye direct kupitia hapa. Sasa kama utahitaji kufanya deployment kupitia put, ina maana hiyo itakuwa inakuhitaji uwe na private access ya nani SSH key, lakini pia uwe na password. So tunaweza tukatumia hata password approach, which is okay. So naweza nikaja hapa nika generate password, which is this is for demo guys. Mtu anaweza kusema una expose password, stuff like that. After we have done everything, I'm going to delete this, okay? So hii project nitaidelete hii. Yep. So ukishatengeneza password hapo, unachofanya una click create SSH key access. Then ukicreate SSH access itakuwa hivi, itakuwa created. Ambayo tumecreate ni hii hapa. Unaona kwa sasa inaonyesha not authorized. So niko na baadhi of the SSH keys hapa. So hii hapa ndo tumeitengeneza hii not authorized. So mimi nitakachokifanya nita click kwenye manage, then nita click authorize. Umeona? Ni click authorize, nita click kwenye go back, itakuwa ni hii hapa authorized. So nita click kwenye view all download, nita copy SSH key. So hii ni demo project, kwa hiyo we are going to delete this project baada ya kukamilisha hii. Sababu nimeona niwaonyeshe kwamba namna gani unaweza kufanya hivyo. So ukicopy SSH key yako, utaingia kwenye GitHub account yako. So GitHub. So hakikisha una GitHub, nadhani you guys you have GitHub account already. So utakufungua GitHub account, then utatafuta repository ambayo unahitaji ku nani. So I'm going to find. Yep, so for security reasons ni pause kidogo kwa ajili ya kutafuta hii project yetu ambayo tumedeploy kama private. So inabidi project zako uzideploy kama private kama unahitaji zisionekane au ziwe accessed kwa watu wengine. Kwa maana hii ni private repository ambayo ni private, lakini our last ile commit ambayo tumepush muda si mrefu, umeona ilikuwa 9 minutes ago, inaonekana hapa. Sasa ambacho tutakifanya, tumecopy ile SSH key yetu kutoka kwenye hapa SSH key access hii hapa. Utaingia kwenye GitHub, utachagua project yako ambayo mimi naita Simulizi app. Then nitakuja hapa kwenye code, not kwenye code, nitakuja kwenye setting, nitakuja sehemu ya deploy keys, okay? Kwenye GitHub. Then nitakuja hapa kwenye add deploy key, ambapo hapa utaandika deploy key yako name, so nitaita Simulizi app, Simulizi app, okay? Then nita paste SSH key yetu hapa, nita paste SSH key. Sasa hapa ndo nilikuwa nakwambia allow write access. Sisi tuna allow read only access kwa sababu hatutaki mtu huyo akipata SSH key iwe na uwezo wa kuja kubadilisha vitu kwenye GitHub. So usitiki hapa. So uta click add key, itakwambia weke password yako ku verify changes. So GitHub password yako. So I will use my authentication direct from here. So nita confirm. Yes. So nime confirm SSH key yetu iko hapa na read only. Umeona access ni read only. Kwa hiyo ina maana hata mtu akibreach akaipata hawezi kufanya changes. Ataweza kuona tu code lakini hawezi kufanya changes. So utarudi hapa kwenye code, ukimaliza unabonyeza kwenye code, unabonyeza kwenye code hapa. Then una click hapa kwenye code, unabonyeza option ya SSH key. Sasa kwa wale ambao mmedeploy projects za public, kwa sababu inaona ni private repository, kama ni public repository ina maana wewe utakopi hii ya HTTPS, hii ndio ya public. Lakini kwa kuwa tumetumia SSH secure share hosting, kwa hiyo nitakopi hii hapa SSH key, itarudi kwenye Rodline hosting, tuta search kitu kinaitwa Git version control. Hii hapa Git version control, ambapo unaweza uka search au ukaipata kupitia hapa. Kwa hiyo mtu anaweza kaja hapo au uka scroll, utaiona hapa kwenye files, utaiona hapa Git version control, then uta click hapo, then uta click create new, ambapo utaweka clone URL ambayo tumeicopy kutokea kwenye GitHub. Sasa kitu kingine inabidi uhakikishe kwanza ambapo tutaland, kwa sababu hapa tutaweka kwamba hii tunataka tu clone project yetu ambayo iko kwenye GitHub, tunataka iende kwenye domain ambayo tunayo. Sasa kwa mfano domain ambayo mimi nataka tu host inaitwa Rise, hii hapa. Hii Rise Beauty ndio tunataka tu host hii project. Sasa ukija ku clone kutokea GitHub, hakikisha unakuja kwenye file manager. Umeona?
Uhakikisha kwenye hiyo domain yako, mfano hii domain ni hii hapa, hakikisha hamna faili yoyote. Sometimes ukiona hamna faili yoyote, jiridhishe kwa kubonyeza hapa setting, uenable hii show hidden files, lakini uclick hapa kwenye raise build domain ambayo unataka kuhost, kama una domain zaidi ya moja. Mfano unaona bado huku hamna faili, hapo clone ndio itakubali. Kama kuna files itagoma hapa, itakuandikia kwamba hii kwenye hiyo nani, kwenye directory hii hapa kuna some existing file, so haitafanya kazi. Kwa mimi nita click create, itaanza cloning. Umeona? Itaanza cloning. Okay. So ita clone kila kitu iweke kwenye hii directory yetu. Okay. So ina maana ikimaliza kuclone, tukija hapa kwenye hii directory yetu tukirefresh, inabidi tukute files hizi ambazo zimevutwa kutoka kwenye GitHub, which is good. So ambacho utakifanya, kwa kuwa SSH key tukiwa tunatumia Laravel, tunatumia git ignore ili isiweze kupush SSH key, kwa sababu sometimes inakuwa na credentials ambazo tunazitumia. So hapa mimi nina uwezo wa kuja nika upload SSH nani .environment.env file manually. So nitakuja kwenye directory ya storage ya project yangu ambapo by the way iko kwenye XAMPP. Nitakuja htdocs, nitakuja kwenye project hiyo ambayo inaitwa Simulizi app, rs Simulizi app. Where is this? Okay, so what is this? Simulizi app hii hapa. Then nitafungua, nita upload manually hii .environment, kwa sababu hii tumeibypass kutoka kwenye GitHub ili isije ikawa exposed na credentials zetu. Then nikishaweka hapa .environment, hii utaedit environment yako hii. Guys, remember this is for demo, so everything you see here is for demonstration. Okay, maybe yeah, it's for demonstration. Kwa hiyo hamna kitu chochote ambacho kiko J9 hapa. Yep. So tutakuja hapa tutaangalia kwenye app hiyo. Kwa mfano tutaanzia hapa kwenye environment. So hapa tutakuja hapa kwenye app environment. Sasa hivi sio local tena, ni live. Kwa hiyo tutaandika production, tutaweka production, then utaweka hapa real domain ya project yako. Kwa mfano hii domain tunaita Eliza and Beauty. Sorry, nimezoom kidogo, then nita zoom out. So nitakuja hapa kwenye dot environment, nitaweka domain real. Okay, nitaweka domain real. So nitaipaste hapa, yes. Then tutashuka hapa chini kidogo, kwa ni zoom out kidogo. Tutakuja kwenye database. Sasa kwenye local nilikuwa natumia MySQL, lakini kwa sasa hivi kwa kuwa nimeweka live, nataka nibadilishe, nilikuwa natumia SQLite. So kwa kuwa nimeingia online, nita uncomment hizi privileges za SQLite, nitumie MySQL. Kwa hapa utabadilisha, utatumia SQL, MySQL. So utaandika MySQL sababu ndo database tunatumia. Hii DB host unaweza kaacha 127.0.0.1 kwa sababu hii inamaanisha local host, hamna shida. Then hapa tutakuja tutapaste database ambazo tumecreate. So database user inakuwa ni hii hapa. Kumbuka tuli create database. So nitakuja hapa kwenye username, kwenye user ambapo kwenye username ndo database user. Okay, so nitakuja hapa tap, then tutakuja tap copy tena hii database yenyewe sasa, database name ambao kumbuka tusha accept all privileges if you remember from the previous video. Then nitakuja hapa nitapaste badala ya Laravel nitapaste live database hapa hivi, sawa. Then nitakuja kwenye password, nitaweka password ambayo nilitumia kutengeneza ile nani ambayo ilikuwa something like this. Yeah, so this is also demo. Yep. So ukishamaliza kuweka vitu vyako hivi, ukahakikisha environment yako iko fresh, uta click save. Okay. Ukisha click save sasa, tunachokifanya sasa, hatua ya mwisho, tunarudi kwenye Rodline Hosting hapa. Unaweza uka navigate ukaja kwenye terminal hapa hivi, au uka search hapa terminal hii hapa. Then ukisha search terminal uta refer directory au folder yako ya project yako ya Laravel. Kwa mfano kama wewe umetumia au hujatumia subdomain au hujatumia domain ya pili kama mimi, utaandika tu hapa current directory cd public_html. Kwa hapo utakuwa umerefer public HTML. Lakini mimi Rodline Hosting tuna support domain zaidi ya moja. Kwa hiyo mimi nimeweka kwenye domain ambao faili yake mtu anaweza kujiuliza naitoa wapi? Hii hapa File, humu ndo kuna Laravel project. Kwa hiyo inabidi ni refer hii project. So naweza nikacopy hata hii au nikaandika manually. So nitaandika command ya kurefer kwenye hii ili tuweze kupata hizi files zetu ambazo ni za Laravel. Kwa hapa kwenye cd ambayo ni current directory, nitapaste directory ya project yetu hii hapa, then nita click enter, ita refer. Kwa hiyo ina maana command zote ambazo tutazirun zitakuwa zina refer kwenye project yetu ya Laravel. So ambacho nitakifanya tena hapa, naweza nikarun composer install. Sasa kuna kitu kingine ambacho inabidi ufahamu. Kwa itategemeana na project yako umeitengeneza kwa version gani ya PHP. Kwa mfano kuna watu watarun hapo, kwa mfano project yako umeitengeneza kwa PHP 8.3 na huku kwenye hosting ambayo iko default activated ni PHP 8.2. Kwa hapo ukiinstall Composer italeta error. Kwa hiyo ikileta error itakwambia error based on PHP version. Kwa hiyo utakuja kwenye RodLine Hosting hapa kwenye software hapa chini utaona select PHP version. Nadhani mimi nisha activate PHP 8.3 kwa sababu project zote zinatumia 8.3. Yes, kwa sababu nimetumia latest Laravel. Okay. So, okay. Naona hapa nimeclick kwenye, yeah. So umeona hapa kwenye nani? Okay. Kwenye PHP hapa tuko na 8.2. So naweza nika upgrade to 8.3, nika apply changes, ambapo sasa kwa kuwa project zangu mimi zina run kwa kutumia 8.3. So unaona hapa ina load, then itaniambia kwamba say changes applied. So sasa hivi tuko kwenye 8.3, which is okay. Kwa hiyo unaweza ukaadjust hapa PHP version kulingana na project yako umeitengeneza kwa kutumia PHP version gani. Okay? I hope you get that. So kwa kuwa nimesha activate 8.3 version, tutarun composer install. Sasa hii ndio maana nawaambia kwamba inabidi uwe na terminal. Kama umeset kila kitu vizuri, composer itarun fresh tu hivi, itarun kila kitu vizuri. Umeona? Itarun kila kitu vizuri. Sasa ikisha run vizuri hivi, itarun tena PHP artisan migrate. Okay? So PHP artisan migrate. Hii migration itakuja kunitengenezea tables ambazo inabidi zikae kwenye database. So unaona ina run migration. Unaona huku zinakuwa zina complete. So ita run migration zote, imemaliza. Sasa kama ulikuwa una demo information kwenye database yako, unaweza ukarun pia PHP artisan db ambayo ni database db, then ukaweka colon, ukaweka seed. Sasa hii itaweka zile demo information zote ambazo ulikuwa nazo kwenye local, itazi feed tena kwenye database. Kwa ina maana tukiingia kwenye database hii inakuwa inafanya kazi. So ukitembelea hii domain sasa hivi, ina maana inabidi iwe ina project yetu ya Laravel. So sometimes umeona imeleta error 404. So ht access .htaccess ime target kwa sasa hivi kwenye public. So nikiingia public italeta project yetu, inabidi ilete project yetu. Okay, yes. So inaleta white screen, hamna shida. You can check this as well. Why? Naweza nikaangalia kwenye terminal, kwenye console kama ina print out anything. Okay, yep. So hapa inabidi ngoja tu clear cache. So nitakuja nita clear PHP artisan cache clear. Okay, let's check this again. Okay, okay, let me examine this kwa sababu inaweza kuwa kuna changamoto tu kwenye deployment, kwa sababu project yenyewe nilikuwa sijaimaliza, lakini mpaka hapo inabidi preview. So nina uwezo wa kuangalia kwenye local host kwamba kama bado iko active. So nita activate XAMPP. Okay, so nita activate XAMPP. Nataka ni to test kwenye local, sababu hii project pia tunayo kwenye local. Tunaweza tukaangalia kama kwenye local inafanya kazi. So nitakuja hapa kwa kuwa XAMPP iko on na huku bado inatumia SQLite. So nikiandika PHP artisan save inabidi i load. Yes, so inabidi itatuletea local host preview tuweze kuona what is the challenge, kwa nini project yetu I load. Lakini kama project imekamilika, I just did this video kwa ajili ya kuonyesha, but this project is not complete. Kama project yako imekamilika, inabidi mpaka hapo iwe tayari. Hakuna sehemu ambapo Kitu kimeenda vibaya. Okay? Yep, so tunasubiri artisan save iweze kugenerate URL kwa ajili ya local host. So let us give it some time. Okay. Yep. Kwa hiyo hivyo ndo namna rahisi ya kudeploy Laravel project. Kwa hiyo ina maana ukiwa umefanya changes zozote kwenye Laravel project yako, hakuna haja ya kwenda kuupload files manually. Kwa hiyo unachokifanya ukibadilisha kitu, utapush changes kwenda kwenye GitHub, then utakuja tena kwenye terminal. Hapa kwenye terminal utaandika tu git pull. Kama hamna kitu kipya itakwambia already up to date, okay? So kama kuna database, kuna kitu umeongeza kwenye database, utarun hapa PHP artisan migrate, ita migrate tena new table kwenye database yako, then kila kitu kinakuwa kinaenda vizuri. So ngoja tuangalie kwenye local host, we have this link. Okay. Yeah. So hivyo ndo njia rahisi ya kudeploy Laravel project. Okay. I think hii project bado haijakamilika. Kwa hiyo I've just used this for demonstration, lakini this is the best way you can do kwa kutumia RodLine Hosting kuhost Laravel project yako. So nadhani in this video sitakuwa na la ziada ambao utatumia RodLine Hosting. Unaweza ukaenda kama utapata changamoto yoyote mpaka hapa tulipofikia, please feel free to contact me. Nadhani as soon as possible nitakuwa nina share information na wewe. Unaweza comment in the comment section below kama utapata changamoto yoyote endapo unatumia RodLine Hosting kwenye deployment ya hizi project. So unaona hadi kwenye local host ina delay kwa sababu kuna changamoto nadhani kwa za display za homepage, lakini kama kuna kitu ambacho nahitaji kusolve kwenye project kama hii, bado nitakuwa na uwezo wa kusolve manually na nikapush live ikaweza kuactivate live. Kwa wale walikuwa wanauliza namna ya kudeploy project na ikawa inafanya kazi vizuri na ukafanya mabadiliko ikiwa live, this is how we do it. So thank you for watching this video. Let us meet to another video. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea RodLine Hosting, unaweza ukaja hapo ukanunua plani yoyote ambayo unahitaji, then nadhani tutakusaidia kupata plani yako na utaweza kuhost project yako na itakaa online 24/7 mpaka unaiona. So plani zetu zinaanzia hapa. Recommended plans kwa ajili ya Laravel nadhani ni hizi hapa, 149,000 na 189,000. So that's how we do it. Thank you for watching. Let's meet into another video. So naona bado hii imechelewa kuload, lakini just try this. I think utacomment in the comment section below kuonyesha kwamba our project imekuwa live deployed kwa kutumia SSH key. Yeah, so umeona maximum execution time. Yeah, project yangu haijakamilika, that's why we see some errors, lakini you can try this project host namna kama hii, then utaniambia in the comment section below. I hope it will work for you guys.